Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Mama Samia kwa kuendelea kumwamini Waziri Aweso. Na kwa kweli Waziri Aweso, naomba nikupongeze sana kama kijana. Umeitendea haki wizara wewe pamoja na katibu mkuu na wasaidizi wako. Na niseme wazi kwamba mimi binafsi kama mbunge wa Geita ninafurahia sana kazi zako, na tungependa na mawaziri wengine wawe kama wewe. Mheshimiwa Spika, tunaona Waziri Aweso unavyohangaika na unavyopangua, na sisi wengine tumepita huko kwenye ukandarasi kandarasi, tunaona jinsi ambavyo unajaribu kurekebisha hata huko kwenye wizara yako, kwa sababu wizi mkubwa naamini kabisa unaanzia kutoka wizarani unateremka kule chini. Nikupe mfano mmoja Mheshimiwa Spika, kulikuwa na huu mradi nasoma hapa wa miji 16, lakini sijui mmetumia formula gani. Kwa kweli nawapongeza sana mpaka mmetoa miji 29. Hizo ndo akili tunazitaka wasomi muwe hivyo Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tunaona hata sisi tunachimba kwenye visima bado tafuta akili nyingine, kwa sababu yani ukiangalia mimi leo kama Msukuma nikitaka kuchimba maji kisima changu hapa Dodoma kwa kutumia mitambo ile ile na utaalamu ule ule haiwezi kuzidi milioni 9, milioni 10. Lakini ukienda kwenye kisima kinachochimbwa na serikali milioni 37. Inakuwaje huo utaalamu wenu? Kwa nini tusiende kwenye utaratibu mwingine tukaweza hiyo milioni 33 mpaka 35 ikachimba visima mpaka 4 mpaka 5? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, jaribu kuona namna ya kuwabana wataalamu wako waweze kurekebisha ili tuweze kupata maji kwa wingi na kwa bei nafuu. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa kuniwekea mradi kwenye jimbo langu. Nimeona umeweka vijiji vya Nkome, Senga, Nzera, Lwezera, Idosero, Sungusira na Kakubiro. Ninakushukuru sana, lakini kauli yako ni nzuri sana Mheshimiwa Waziri, usinizengue temu hii, kwa sababu bahati nzuri mradi huu ulikuja kubuniwa na Profesa Mkumbo akiwa katibu mkuu, na katibu mkuu wa sasa Sanga ndo alikuja kufanya upembuzi yakinifu. Sasa Mheshimiwa Waziri, hii ni mara ya pili unaniahidi, ukinizengua bajeti ijayo nitakuzengua mara mbili. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tutakapomaliza swala hili la bajeti, hata katikati hapa, hebu tukimbie ukaone jinsi sisi wanajimbo la Geita tulivyo wavumilivu. Asilimia 92 ya jimbo langu ni ziwa, lakini sisi tunaugua kichocho, tunachota maji machafu, halafu maji yamevutwa yameletwa mpaka Dodoma. Sasa hivi vitu Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, temu hii usinizengue, tumekuwa wavumilivu vya kutosha. Uone namna yoyote ile, baada tu ya bajeti hii, naomba tufungue mradi wa maji kwenye vijiji ambavyo umeniahidi. Na mimi nikuahidi nitakupa ushirikiano wa kutosha, na hata ukitaka utaalamu wakati wa kuandaa BOQ niite, ili maji yatoke kwa bei nafuu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, uendelee na moyo huu. Mimi nimekuwa mbunge kwa awamu ya pili. Hii bajeti mawaziri huwa wanaugua tumbo, bajeti ya Wizara ya Maji, lakini naona leo mishale ni michache sana. Hii ni ishara nzuri, unapoitwa unaitika, na unapoitika unaenda unatoa action. Ndio maana unaona watu wanakushauri na kukwambia uboreshe pale ulipovuruga. Lakini
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie Leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.